Ninaposema kufurahi na kweli, nina maana ya kwamba neno la Mungu ndio kweli yenyewe. Hapa Biblia inasema kwamba alikuwa anaongea na Wayahudi, Wayahudi waliomwamini. Hapo kwenye Wayahudi waliomwamini ujiweke wewe. Wangapi wameokoka hapa? Nyosha mkono juu kama umeokoka. Asante, shusha mkono wako. Wangapi bado hawajaokoka? Nyosha mkono juu. Hawapo. Hapa Yesu Kristo alikuwa anaongea na watu waliomwamini. Watu waliomwamini. Wangapi hapa wamemwamini Yesu Kristo? Nyosha mkono juu. Asante. Sasa leo Yesu Kristo anasema na wewe uliyeamini ya kwamba ukikaa katika neno lake utaifahamu kweli, na hiyo kweli itakuweka huru kweli kweli. Kwa sababu ya muda hatutajifunza mambo mengi sana, tutajifunza kwa kifupi tu, dakika 10 zinatosha. Neno la Mungu ndilo linalotuweka huru. Ukilifahamu neno la Mungu ndio linakuweka huru wewe. Uhuru kutoka wapi? Uhuru kutoka katika vile vifungo ambavyo ulikuwa navyo mwanzoni. Shetani alikuwa amekufunga, alikuwa amekunyang'anya uhuru wako, alikuwa amekushitaki kwa mashtaka mengi mengi. Mlikula tunda, mlifanya hivi, mlifanya hivi, mlifanya hivi, kwa hiyo ile hati ya mashtaka ilikuwa pale, na ndio maana Mungu akamtuma huyu Yesu Kristo ambaye anasema kwamba hivi sasa ninyi mlioamini sasa mkikaa ndani yangu mtakuwa huru kweli kweli, mtaifahamu kweli. Kweli ni nini? Kweli ni neno la Mungu. Sasa naposema kufurahi na kweli, maana yake ni nini? Maana yake kufurahi na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako kufurahi na kweli. Mgeukie, mwambie kufurahi na kweli. Kufurahi na kweli. Na neno la Mungu tumesema kwamba ndio kweli. Niliwahi kuwa kwenye kanisa moja mahali fulani, kwenye ibada fulani. Ile ibada wanaamini sana, wanapenda sana kwenda na ile spirit movement. Yaani hawawezi kufanya ibada kama Roho Mtakatifu hajashuka kusema na wao. Hawawezi kufanya ibada. Sasa ile ibada kuna mtu mmoja alitoa unabii. Alikuwa ni imamu mmoja akatoa unabii. Alipotoa unabii, alafu mtumishi wa Mungu pale pale akasimama akasema kwamba huo unabii sio wa kweli. Kama ungekuwa ni wewe ungefanyaje? Wewe ndio umetoa unabii. Ungefanyaje? Yaani umetoa unabii. Tumenena kwa lugha. Roho ya Mungu imeshuka ndani yako. Umenena kwa lugha, tumebubujika, tumezama katika wingu la Roho Mtakatifu. Kama ilivyo hapa sasa hivi. Mara Roho Mtakatifu amefurika katika namna ambayo si ya kawaida. Halafu wewe utoe unabii. Umeshukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu, ukatoa unabii, alafu asimame mtumishi wa Mungu hapa aseme kwamba hivi unabii huu sio wa kweli, ni unabii wa uongo. Hapa pia wako manabii, nimemwona pia mke wa Emmanuel ni nabii. Je, ungejisikiaje kama ungeambiwa unabii uliotoa sio wa kweli? Ungejisikiaje? Kibinadamu tu ni kwamba lazima utajisikia vibaya. Lakini kweli tunayojifunza hapa, kufurahi na kweli. Kama wewe ni nabii, una roho ya Mungu ndani ya moyo wako, unatakiwa ufanye nini? Unatakiwa umwambie mtumishi wa Mungu, naomba uniombee. Ni kweli kabisa, niombee. Hiyo ndio nayosema kufurahi na kweli. Kwa nini? Kwa sababu Biblia imeshasema roho za manabii watii manabii. Kwa hiyo kama una roho ya unabii ndani yako, alafu unatoa unabii, alafu mtumishi wa Mungu anasema kwamba hivi, au mtumishi wa Bwana, huu unabii uliotoa sio wa kweli. Unatakiwa ufurahi na kweli, umwambie mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, niombee. Kwa nini? Kwa sababu leo nafundisha kwa kifupi tu, siku nyingine Mungu akinipa neema nitafundisha.
Kwa sababu hapa tulipo, hapa kanisani hapa tulipo, pamoja na madhabahu hii, pamoja na watumishi wa Mungu hawa walioketi hapa mahali walipo, bado shetani yupo. Wewe unaweza kuniambia kwamba kwa nini yupo hapa na tumemuita Mungu, tumefanya hivi, tumefanya hivi, tumefanya hivi, tumefanya hivi. Shetani yeye yupo. Yupo. Na huo ndio ukweli wenyewe. Yupo. Na ushahidi wa maandiko upo, unasema kwamba yeye mwenyewe akijiketisha kwenye kiti kana kwamba ndiye Kristo. Ni nani? Ni shetani. Lakini amekaa kwenye kiti cha madhabahuni akijifanya yeye ndio Kristo. Ndio anaanza kutoa unabii. Oh, asema Bwana wa majeshi, asema Bwana wa majeshi, asema Bwana wa majeshi. Asema Bwana wa majeshi. Na huku Bwana hakusema. Biblia inasema kwamba wazazi wake mtu huyo watamshika, alafu watamtumbua matumbo kwa sababu amesema kwa jina la Bwana wa majeshi, ili hali yeye Bwana wa majeshi hakusema. Sasa lengo la shetani ni kulipoteza kanisa siku zote. Kwa hiyo kweli ya neno la Mungu ndio inayotuweka huru. Mimi sikuwepo kwenye kipindi cha mwanafunzi na maandiko asubuhi, lakini somo lililokuwa linafundishwa nikamshangaa. Neno la Mungu, tunapojifunza neno la Mungu ndio linatuweka huru, linatutoa katika vile vifungo, linatutoa katika yale mafundisho ya uongo, linatutoa katika ule unabii wa uongo. Kama huna neno la Mungu ndani, unaweza ukatolewa unabii. Bwana majeshi asema, Bwana majeshi amesema, ameniambia utoe shilingi 700,000 kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ili nikapange nyumba. Roho wa Bwana ameniambia. Biblia inasema kwamba ule unabii tunauchukua tunaupima na neno la Mungu ambayo ndio kweli yenyewe. Alafu namwambia yule mtu, mtumishi wa Mungu, Bwana hakusema. Ameniambia hakusema, wewe umedanganya. Alafu ukishaambiwa hivyo useme kwamba hivi, asante mtumishi wa Mungu, ni kweli, naomba uniombee. Huko ndio kufurahi na kweli. Njoo binti yangu, mtumishi wa Mungu anakuita. Binti, Roho Mtakatifu amenishuhudia jambo wakati nilipokuwa nakuombea. Njia zako haziko sawa, tengeneza na Mungu. Oh, hapana, sio hivyo. Labda umesikia maneno, watu wanakuwa naongea ongea maneno, watu wananisema, wananionea wivu mchungaji, na wewe uko hapa. Ndio maana nimesema shetani yuko hapa, uko hapa leo. Nataka upone kwa jina la Yesu. Shetani haachi kujihudhurisha mahali popote pale, haachi kujihudhurisha. Hata tungevua mavazi yetu, tukavaa magunia sasa, tukafunga masaa 40 na ngapi, tukafunga masaa 70 na ngapi, tukaomba, bado atakuja tu, na atakuja kwa viwango vya maombi ya masaa 72. Ndipo alipo. Wakati nilipokuwa nasoma kitabu cha David Yonggi Cho, kitabu kinaitwa Dunzi Vinne, yule shetani alipoamua kumfuata David Yonggi Cho kwenda kumuaga kwamba naondoka sasa Korea, alienda Beelzebuli. Hata yako kapepo kanapokusumbua umeshashindwa na kukatoa. Alienda Beelzebuli. Akamwambia mimi na wewe sasa tumemaliza. Kwa hiyo watu wa Mungu, shetani haachi kujihudhurisha kwenye kusanyiko la wana wa Mungu. Kitakachokuokoa wewe mwana wa Mungu, nasema na wewe, nasema na wewe mama, nasema na wewe baba, nasema na wewe kijana. Kitakachokuokoa wewe Mkristo wa leo ni kufurahi na kweli. Unapokemewa, mwambie mtumishi wa Mungu, asante, umeniokoa, umeniponya. Yaani ilikuwa nitumbukie kwenye shimo, umenisaidia mtu wa Mungu. Acha njia yako ni mbaya. Oh Baba, niombee.
Nimekuwa najaribu kuacha nashindwa, najaribu, nimeshajaribu sana nashindwa, niombee. Watu wa Mungu, hizo ndio tabia za mtu aliyeokoka. Na ndio maana Yesu Kristo akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, wanangu, mkikaa ndani ya neno langu mtaifahamu kweli na itaweka huru. Moja ya vitu ambavyo vinatufanya tunakuwa wale wale, moja ya vitu ambavyo vinatufanya hatubadiliki ni kwa sababu hatukai kwenye neno la Mungu, ni kwa sababu hatujifunzi, ni kwa sababu tunavaa magamba, hatutaki kuyavua magamba. Unakemewa juu ya tabia yako, huachi, unakataa, sio mimi, wananisingizia. Shetani yupo hapa, yupo kanisani, yupo mahali popote pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anavuruga kanisa la Mungu, analivuruga kanisa la Mungu halikui, anavuruga viongozi hawaelewani, anavuruga mchungaji na mama mchungaji hawaelewani.